Siku chache zilizopita, mwezi uliopita, nilipata fursa ya kufanya ziara nchini Congo, DRC, maeneo ya Lubumbashi na North Kivu. Nilipofika kule nilikutana na watu baadhi wa Tanzania, na kwa kujua kwamba mimi ni mwenyeji wa Mtwara, tulipokuwa tunaongea walinishangaza pia kuona kwamba kati ya vyombo ambavyo wamekuwa wakipata taarifa zinazohusiana na Mtwara, mojawapo ni Mtwara Online TV. Na hiki ni kitu ambacho kinatia moyo sana na kuonyesha kwamba kama itaendelea namna hii tunaweza tukafika mbali kwa kukuza vitu ambavyo vinafanyika hapa Mtwara. Sisi kama taasisi ya Africa Success Academy tunaingia makubaliano rasmi pamoja na Mtwara Online TV kama memorandum of understanding ambayo itahusisha kushughulika katika maeneo yafuatayo. Kwanza, kwenye capacity building, kwa kutumia uzoefu wetu wa muda mrefu tutafanya capacity building kwa ajili ya wafanyakazi kwenye upande wa digital branding, lakini pia kwenye upande wa business, media business strategy, hasa kwenye non-traditional revenue sources. Namna gani chombo cha habari kinaweza kikaingiza mapato sio tu kwa kupitia habari, lakini kwa kupitia vitu vingine vinavyoweza kuambatana na habari. Viko vyombo vingi vya habari ambavyo tumeweza kuvifanyia ushauri wa namna hiyo na vimepata matokeo. Lakini eneo lingine ni program za mabadilishano ya wataalamu ambayo tunaamini yatasaidia kwa maana kuchukua baadhi ya watu kuwapeleka maeneo mengine kujifunza, lakini pia kuwaleta wataalamu wengine watakao kuja kujifunza hapa. Na eneo la mwisho ni shughuli za kijamii ambazo kulingana na vipaumbele vya mkoa katika maeneo ya elimu, afya, pamoja na ajira na uchumi, tutashirikiana na chombo cha habari cha Mtwara Online TV kwa ajili ya kuandaa programu hizo za uwezeshaji ambazo zitasaidia hasa vijana na makundi ya kina mama. Chombo cha habari kina nguvu kubwa ya kuwaleta watu pamoja. Kwa programu hizi hazitakuwa mpya na za kwanza kufanyika hapa. Tumeshafanya programu hizi na EFM, tumefanya pamoja na Global TV, tumefanya pamoja na Clouds Media Group na taasisi mbalimbali za media. Kwa tutakachofanya ni kuangalia kile kilichofanya kazi na kufanikiwa katika mikoa mingine kiweze kufanyika hapa Mtwara pia. Kwa kusema hayo, ni kupongeza kwa mara nyingine tena mkurugenzi wa Mtwara Online TV kwa kazi nzuri, na niwashukuru watu wote ambao pia wamejitokeza kama sehemu ya kuleta support.